Stadium.
Hatujapigwa, huyu ni ndugu yangu.
Kevin Masagara.
Yes.
Naona leo ushamaliza game, eh?
Game imeisha.
Game imeisha.
Yes.
Man United imepigwa 3-0 na Manchester City pale Etihad Stadium.
Hatujapigwa, huyu ni ndugu yangu.
Wewe ni ndugu yako sasa amefanya nini?
Ndugu yako hata kukufanyia hivyo, ausemi ati amekupiga.
Ehe, tuseme aje?
Tumesalimiana. Nikamsaidia.
Ndugu yako amekusalimia tatu mtungi.
Huyu ni ndugu yangu mdogo.
Ehe.
Unataka nimpige alafu nibaki na ndugu mgani?
Ehe.
Mimi sina ndugu mwingine apart from Man City.
Yes.
Huyu ndugu yangu huyo.
How do you feel about losing to Manchester City?
Ah, it's a normal feeling.
Yes.
Sisi hii mambo hii stress tumekuwa nayo kuanzia last season. Kwani ninaweza niua sasa hii?
Ehe. Ehe.
Sasa ndio inanishtua.
Yes.
3-0.
Ehe.
Niliona mpaka 7-0.
Ehe.
6-3.
Yes.
Hii ya 3-0 ni kidogo.
Ehe.
Hizi nipea wasiwasi mimi.
Yes.
Mimi niko strong vibaya sana.
Saizi Man United fans wako na wasiwasi sana. Utawaambia nini hao jamaa?
Wasiwasi gani? Msikuwe na wasiwasi. Ligi limeanza 4 games.
Yes.
4 games. Mnaanza kuwa na wasiwasi.
Ehe.
Sisi tunaona kujiredeem na game next.
Yes.
Sitaki kujua ni nani.
Benjamin Sesko another game hajafunga bao yoyote, eh? What do you think about that player?
Bwana, wingers wetu mazeni wachoe maze. Hawapei huyu jamaa passes.
Yes.
Mimi hata nimeona nimesema itabidi niende tu nisainie Man U.
Yes. Usainie Man U ufanye nini huko?
Nikuwe namfunikia kichwa.
Wewe sasa, wewe Masagara wewe.
Sasa kama Amad akipata la kushanda, Mbeumo akipata la kushanda, kila mtu akipata la kuweka kitu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hakuna mwenye anaangalia Sesko hapo juu, atafunga aje?
Yes. Yes.
Mimi siwezi mlaumu.
Next ni mimi nasaidia Manchester United kufuta coach.
Haaland and Foden humbles Manchester United against Manchester City pale Etihad Stadium, yeah?
Yes. Yes. Yes.
Game umeionaje?
Mi kitu ya kwanza I'm not happy cause mi nilikuwa nafikiria Manchester City itafunga bao 5.
Yes. Yes. Eh?
Hiyo ni kama lose kwa Manchester City.
Eh?
Tulikuwa tuna expect 5 goals.
Yes.
Juu hii timu inaitwa Manchester United.
Yes.
Iliisha. Sasa hii wanategemea historia na historia haijaingia kwa uwanja ikacheza.
Eh? Yes.
So we are not happy.
Yes.
Tulikuwa tunataka 5.
Yes.
Na sisi kama Chelsea, we are coming.
Yes. Yeah.
We are coming. Tunakuja kufunga hizo 5 zetu.
According to venye umeona Manchester United ikicheza, ni nini imekubamba kwa hiyo team ama kwa hiyo game?
Yes. Kwa Manchester United.
Kwa hiyo game ya Manchester United versus Manchester City.
Yeah.
Ni nini imekubamba kwa hiyo game ama nini imekubamba kwa hiyo game?
Mimi kitu imenibamba ni ati nimejua next ni mimi nasaidia Manchester United kufuta coach.
Yes.
Hiyo kitu imenibamba sana.
Yes.
Mimi nitasaidia Manchester United kufuta coach.
Uh-huh.
Sisi kama Chelsea tutawasaidia tuwaondoe.
Yes.
Si mmeanza kusema Amorim out, tutawasaidia kumuondoa.
Yes. Yes.
Yes.
Next picture is Chelsea versus Manchester United pale Old Trafford.
Yes.
What should we expect from that game?
Huko ni Theater of Dreams, tunajua hivyo.
Yes. Yes.
Bado saa hii wanaota wanaweza piga Chelsea, lakini wajue hivi.
Uh-huh. Yes.
Huko tukikuja tunakuja na Garnacho, kijana Garnacho, na anakuja kuua.
Uh-huh. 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 Kijana wa Carrington.
Huyo anakuja kufunga hat-trick.
Yes.
So Manchester United, we are sorry.
Uh-huh. Yes.
We are sorry. We are using your own medicine to treat you.
Yes. Uh-huh.
So msijali
What message do you have to Manchester United fans right now, given the fact that washapigwa?
Manchester United. Sisi kama mafans wa hizi timu zingine hatuko na ubaya na nyinyi.
Uh-huh. Yes.
You are our best. Mlikuwa wazuri kwa familia hii yetu.
Yes.
Lakini kasalimianeni na Sheffield huko.
Halo, ati wao watu wa Man U wanasema oh, Chaki aliogopa game akuja. Chaki ingekuwa game ishingesha 10-0. Marmoush ingekuwa Man U tuliwasamea tukawapiga bao 3. Haaland alikuwa amesema nipatieni Man U nipige bao 10 peke, bao 5 peke yake. Sawa. Sasa Marmoush angekuwa na Chaki ingejaa 10. Hii ni timu gani hii ya Man U? Man U usiwae kama Man U na Man City page moja. Kuna timu moja ni ndogo, kuna timu moja ni kubwa. Sawa. Nyinyi ng'ang'aneni na kina Fulham huko page 2. Kuanzia number 12, 13 huko ndo kwenyu. Top 10 hamwezi. Na hii season bado, hii season ndo mnaenda relegation. Hamwezi jitoa hii season. Hamwezi jitoa. Chelsea ni ulie team.
Tusi give up. Mimi kwanza hata nime give up.
Manchester United imepigwa 3-0 pale Etihad na Manchester City, yeah? Game uonaje?
Bro, it's so painful. Allow me to It's so painful.
Unalia nini? Nini unalia?
Usikie tu venye inauma, bro. Like, but it's okay.
Ehe.
Tumezoea. Hao ni makuzo, but washatupiga. So tufanyaje?
Makuzo. Makuzo inawapiga 3-0.
But okay, it's okay. Yeah, but we did our best, honestly.
Yes.
Yeah. So unajua kitu inaniuma sana.
Yes.
Bro, mambo ya Onana, Onana ameenda. Alafu sasa mnasema shida ni nini? Shida sasa Onana pia tena amefanya mkafungwa sasa.
So unasema ni Onana ameenda ndio kwa maana Manchester United imepigwa?
Hapana, si mlikuwa mnasema shida ni Onana. Na shida si Onana. Shida ni Amorim.
Shida ni gani? Yes.
Si aende tu basi, alafu at least tutaona tu venye kutakuwa.
So Manchester United imepigwa kwa sababu ya Amorim.
I think so because you guys said shida ni Onana, si ndio?
Yes.
Onana ametolewa na bado tumefungwa vibaya sana. Like.
Man United fans wamepigwa, What message do you have to Man United fans right now?
Yeah. Tusi give up. Mimi kwanza hata nime give up vibaya sana. Niko
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Goodbye. I boy.
Karibu nipate leo, karibu nipate. Huyu ni karibu tu nipate huyu. Ai ai ai.
Masaga, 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 sasa umeenda wapi bwana?
Haaland akiparanga Manchester, kama sio moja inakuja mbili, kama sio mbili inakuja tatu.
Yes. Kudengli, eh? Yes.
Maneno ya kudengli bado.
MC Wagwena.
Yes.
Man United has lost 3-0 to Manchester City, yeah? Hiyo game umeionaje?
Hiyo game nilikuwa nimeona last week.
Yes.
Last week nilikuwa nimeona hiyo game nikaambia watu wa Manchester, msiharibu pesa yenu kwa Manchester ya red, wekeni kwa Manchester ya blue. Nilikuwa najua Phil Foden hata kae injury one year.
Yes.
Akiingia na Manchester derby, ataweka bao, umeona? For the first time nashangaa bwana anapiga kichwa kama Gabriel Magalhaes.
Tena.
Imekaa mbaya.
Gabriel Magalhaes anaingia wapi hapo?
Anaingia juu ile kichwa inafanana na Gabriel Magalhaes. Ndio maana anasema kichwa kama Gabriel Magalhaes. Number 2.
Yes.
Haaland. Haaland akiparanga Manchester, kama sio moja inakuja mbili, kama sio mbili inakuja tatu.
Yes. Kudengli, Yes.
Maneno ya kudengli bado. Yu kudengli nani ya must.
Yes.
Manchester kupigwa na Man City, kudengli wajua lazima ingie. Na leo imeingia vizuri.
Yes.
Kutatu, pointi tatu, tukalala ndo kupumua.
Yes. Yes.
Pale Manchester United ni kwao kama kwao, hata training hawafungangi, watafunga Chelsea saa ngapi?
Yes.
Yes.
Man United bought a striker, Benjamin Sesko, yeah? Tumeona haja turn up against Manchester City. What do you think is the problem?
Sesko ile league inafaa Sesko afanye bidii sana. Anajua kabisa England ni ngumu.
Yes.
So pale hakuna mchezo, inafaa a work on himself. Achague hata kama ni personal trainer anamtrain.
Yes.
Akuwe mnoma juu pale mi naona soon atasahau hata celebration yake venye wana celebrate. Mambo imekaa mbaya hapa hapa, sijui kama unajua nilionyeshwa highlights za Sesko akikuwa Leipzig, alikuwa na fly juu.
Yes.
Sijui kama mabawa zimekatika ama ni aje, lakini Sesko needs to really work on himself.
Yes.
Yes.
The next fixture is Manchester United versus Chelsea pale Old Trafford. According to venye umeona Manchester United ikicheza na Manchester City.
Yes.
Unadhani hiyo game itakuwaje?
Tunataka Manchester United watupige. Tunataka watupige.
Kwa hivyo unasema nini? Like nyinyi mnaenda kufanya nini?
Si pale, si unajua sasa hii ni Chelsea nyingine, hii ni Chelsea ya machampions.
Yes.
Kifika pale hautoi pointi. Ukicheza
Chelsea inaenda Old Trafford. Yeah.
Si hatu pale Manchester United ni kwao kama kwao, hata training hawafungangi, watafunga Chelsea saa ngapi?
Uko sure wafungi training?
Hata training hawafungangi, watafunga Chelsea gani? Hii Chelsea ya machampions hii? Hawawezi.
Yes.
Pale tukienda maybe tuwahurumie pale maybe 4-0 nini? 4-0 juu tumeona hawana mfungaji.
Chelsea itapiga Man United 4-0 pale Old Trafford.
Sasa Manchester United hata tukisema 4-1, hiyo 1 atafungiwa na nani? Atafungiwa na nani? Hiyo ndio swali kuu, mada kuu. Hiyo moja atafungiwa na nani?
Okay.
Yeah.
Watatuambia pale comment section, ya?
Ayo, watatuambia nani atawafungia.
Jana hapa nilikitoka nilikuambia Man City will score 3 plus goals.
Yes.
Zinaenda hata nje.
Yes. So Chelsea.
Wagwan.
Manchester United imekanyagwa shingo 3-0 pale Etihad Stadium, ya? Game yenyewe umeionaje?
Jana hapa nilikitoka nilikuambia Man City will score 3 plus goals.
Yes.
Zinaenda hata nje. Nyinyi mkasema ati huyu hajui ball, hajui Manchester sijui nini.
Yes.
Bana Man City ni mbaya. Man City imeua hiyo team.
Yes.
Na Man U haijacheza ball leo. Leo hakuna kusema ati we played well.
Yes.
Kuna kazi hapo.
According to venye umeona Manchester United ikicheza, ni nini unaweza tuambia about Man United?
Man U unaweza waambia hivi kama jana. Lower your expectation.
Yes.
You next. Oh, hata sasa kusema mko na nani next? Sitaki kusema. Yes.
Manchester City walikuwa na injuries. Phil Foden ametoka injury, amekuja akapiga assist zake.
Yes.
Haaland amekuja hapa akapiga bao zake mbili. Ni nini haswa imeku catch your eyes in this game?
Unajua mimi hata kitu nimenistua ni hata Man City haiko na key players.
Yes.
Akina Rayan Cherki bado wako nje. Ana huyo ndio alikuwa anataka hii Man U vibaya sana.
Yes.
But alituma agent akaambia Haaland, ile kazi nilikuwa nataka kufanya, enda nifanyie. Na si amefanya.
Yes.
I'm a Manchester United fan.
Yes.
The best team in the entire universe.
Yes.
Whether we lose, we draw, we win.
Yes. Yes. Who are you to blame?
Mimi sasa kitu naweza sema, naweza blame coach because mimi sikuwa nataka Ugarte aanze. Ugarte ako chini sana. Ugarte ni midfielder tumenunua na tuna regret.
Yes.
Ni pesa tulipoteza hapo.
Umesema mwenye alimnunua unaweza mfanyia nini?
Akishikwa nafaa pewe maedi na ile kipa ni Ten Hag.
Na ile kipara yake, Ni Ten Hag huyo.
Huyu jamaa alituua maza. Alinunua vitu zingine sijui.
Yes.
But ni sawa tu.
After losing to Manchester City, yep, game week 5.
Wewe unaisema vibaya. Sema achana na after losing.
Okay. The next fixture, Man United is going to face on Chelsea pale Old Trafford, yeah?
Yeah.
According to venye umeona Man United ikicheza against Man City, unadhani hiyo game itakuwaje?
Hiyo game hatuwezi poteza. Game next sasa unajua sasa ni kama walikuwa wanataka tupunguze kiburi.
Yes.
Kiburi ianze saa to. Si ni saa to?
Okay, in short, In a layman's language.
Tunaenda kulima mtu. Huko ni Old Trafford.
Mnaenda kulima mtu.
Kulima mtu. Yes.
Maadui wako kwa shingo yako sahii, wanaongea mbaya, utawaambia nini?
I don't care.
Yes.
I'm just a man living his life. Yeah, I'm full of myself.
Yes.
I'm a Manchester United fan.
Yes.
The best team in the entire universe.
Yes.
Whether we lose, we draw, we win, we'll forever remain Manchester Yeah, I'm also a Luo.
Yes. Yes. All in all, you're a Luo.
Hii team napenda sana.
Yes.
And it's the best team, man.
Okay.
Yeah, hata ipigwe 15. Mimi nilisema kitu.
Yes. Yes.
Hii team nilitafuta nikiwa sober. Kama inataka kuniua, acha niue. I'm not even drunk at the moment.
Yes.
Wewe hii game yenye unaona hivi hata unaweza kunywa kitu.
Utakunywa nini? Labda maji.
Soda, soda ina taste pilipili. Singeweza hata kuweka kitu kwa mdomo. Hata sasa ukiniona niko sober. I'm okay. I love my team.
Yes.
Sikunywi kitu. Napenda timu yangu Manchester United.
Nilijua tu Manchester United anapigwa na Man City.
Yes.
Si Haaland ameoa ile timu.
Manchester United have been humbled by Manchester City pale Etihad Stadium ya?
Yes.
Game yenyewe unaonaje?
Ami sikushtuka, nilijua tu Manchester United anapigwa na Man City.
Yes.
Si Haaland ameoa ile timu. Hakuna kitu Manchester United ilipigwa na Grimsby inataka kupiga Man City. Hawezi, hawezi.
Wewe ni fan wa Chelsea. Mbona unasema Man United ingepiga Man City?
Si tunajua, kila mtu anajua. Kila mtu hata fan wa Manchester United anajua.
Yes.
Na sasa hii point imefikia.
Yes.
Huyu Guardiola apewe timu zote mbili ya coach. Aamue kama moja ataipeleka relegation, nyingine aipeleke top 4. Juu imekaa mbaya.
Yes.
Hii Manchester United sasa haiwezi piga hata Harambee Stars. Haiwezi. Kijana Ogama akiingia pale ni ushandaji wa hali ya juu.
According to venye umeona Manchester United ikicheza, unadhani hiyo timu itamaliza namba ngapi season?
Before niseme acha nicheke tu. Hiyo team mimi naona pale wakijaribu pale 19 18 wako sawa. Na nilikwambia in short Manchester United ni wins tatu tu hadi December, wako sawa.
So in short,
Hao wakipata wins tatu mpaka December, they are done with this year.
Bwana, jana ilikuwa tarehe 14, Man U ilipigwa ikabaki tarehe 14. Wewe jiulize, tarehe 20 watafanyiwa nini? Tarehe 20 wakipigwa watabaki wapi? Jana ilikuwa 14, walipigwa wakawekwa namba 14 namba yao. Hapo tarehe 20 Joao Pedro akishaweka hii pale OT wanaingia namba ngapi? Mimi sitaki kujua. Mimi sitaki kujua. Tulisema huyo kocha wasifute. Amorim wasifute. Sisi tunataka kujileta, tujifutie sisi wenyewe. Atunasikia sasa wanataka kudiscuss mambo ya coach. Wanataka kuleta sijui coach wa Bournemouth. Msilete saa hii. Mungoje Maresca boys waingie, wapate pointi zao tatu ndio mfute coach. Sisi ndio tunataka kujifutia huyo coach. Lakini tarehe 20, tarehe 20 Manchester. Oh.
Sisi kama mafans wa Harambee Stars tulijua Manchester United ni timu ndogo. Na sisi tunataka kuambia Benni McCarthy hivi. Hiyo friendly tulikuwa tunataka kucheza na Tanzania. Tupewe Manchester kwanza. Tupewe Manchester United hapo Saturday tushande hii timu. Hii timu ni ndogo bwana. Hii timu itaniulia marafiki hii. Hii si Manchester moja hii ilipigwa na Grimsby. Ati hii ndio walikuwa wanataka kupeleka UEFA. Hii ni timu gani? Hii ni timu gani? Wewe.
Bwana, siku zote mdomo haichezi. Siku zote mdomo haichezi. Haya mafans wa Man U, hii mdomo yao ingekuwa ndio inacheza, ai, wangekuwa wanaongoza ligi saa hii. Lakini sisi kama Chelsea tunataka kusema hivi, wasibadilishe kitu. Hiyo lineup ikuje hiyo hiyo. Huyo Seseko akuje tu hivyo na 0 GDGA. Akuje tu hivyo Seseko. Amorim, tunakuja kukuvuta. Tunakuja kukuvuta. Tarehe ni 20. Tarehe ni 20. Na Joao Pedro saa hii ako kutu, saa hii ako kutu. Hii maski lazima tuvae ndani ya Old Trafford. Alafu Garnacho atakalia stand. Ndio mjue Man U ilibaki jina. Mdomo huo haichezi.
Like, but it's okay. Tumefungwa, tumejua tushafungwa, but hakuna kitu inani hurt kama sisi kufungwa, but tumezoea tu, but it's okay. Mimi kwanza nimetoka mbali sana. And I'm just it's okay. Ni hali ya dunia, by the way. Tumepigwa na makuzo. I cannot deny it, by the way. Tumepigwa, yeah, tumepigwa, but shida ni mimi niliwekea Man U kisha I even used my own money. I betted for Man U, but it happened, it happened. It's okay.
Mmejionea Manchester City derby. Hii haikuangi Manchester derby. Haikuangi Manchester derby. Manchester wa useless, wamekanyagwa, wameuliwa bwana. Lakini nafurahi, najua next week ndugu yangu Chelsea anachukua ya red. Alafu mimi nachukua hii Manchester ya blue. Watu wangu jamani, watu wa London. Si mimi kama Arsenal nimalize shingo ya Haaland, alafu ndugu yangu amalize juu Benjamin. Sioni kama naweza score Chelsea. Sioni kama naweza score. Hey, yani Manchester derby bwana, mtu anapigwa 3 kudingle.
3 kudingli. Bwana, Manchester iliisha bwana. Timu ya red ni Arsenal. Na ukiona ingine nyekundu, wajua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Halo, nilikwambia Man U na Manchester City hizo timu mbili usiwahi compare. Man U ilishaisha. Sawa, timu yenyewe iko ni hii. Manchester City. Nilikwambia Man U kupiga clean sheet. Hata huwezi jiulizia hata bao moja ati Sesko. Sesko ni nani? Who is Sesko? Unapata mtu mjinga ana compare Tijjani Reijnders na si Bruno Fernandes. Jana tuliweka wote kwa ground, kaambia Bruno fanya kenye unaweza fanya. Wacha nikuonyeshe Tijjani Reijnders afanye kenye anaweza fanya. Mlijionea. Eh? Manchester City ndio timu big sahi kwa Manchester. Hiyo timu iko. Wacha Manchester ya ushago. Hiyo ilishaisha. Hiyo ilishaisha. Manchester iko ni hii City.
Tuliwaambia bwana msiharibu pesa yenu. Hapa Manchester, timu tunajua ni blue. Ni Manchester Blue na mmejionea mapema. Phil Foden bado anakuanga ameoa Manchester. Phil Foden anakuanga ameoa hii team. Alafu Haaland kumbe hizi ma golden boots anakuanga Haaland. Haaland anachukuanga mabao za Manchester, anachukua na golden boot. Bwana, Manchester iliisha bwana. Na naombea kila siku. Manchester kitu anaweza piga maybe ni picha, na kitu anaweza funga maybe ni mdomo bwana. Hawa watu wa Man U hawachezi UEFA, hawachezi Conference, hawachezi Europa. Yaani watacheza lini na watawin jamani lini? Watawin jamani lini? Manchester kitu watabeba ni aibu peke yake bwana. Kwani iko nini?
Bwana, mimi nimejump vibaya sana, nimejump vibaya sana. Man City ni mchoyo. Amekuwa akipea kila mtu point zake tatu, ikifika kwetu wanatunyima. Ikifika kwetu wanatunyima. Sijui amepea Brighton mpaka comeback. Ile nyingine akapea Tottenham. Ikifika kwa ndugu yake mkubwa anamnyima. Hiyo sio poa. Ijanibamba. Sasa nitaambia watu nini? Basi nishaongea kitu, mimi nimechoka. Nishaongea kitu. Nani aliambia watu Man U ni team? Nani alidanganya watu ati hii Man U ni team? Hii Man U ni jina tu. Ni jina tu. Haaland ameoa hii team. Kila derby ni nga nga ati yo sijui sasa ataweka hat-trick, sijui imeuma nini. Si ingia ufunge. Ingia ufungie. Amore amore. Amore amore. Unaenda mtaa. Maresca boys wakiingia OT, tukanyange. Wewe unaenda mtaa bwana.
Na niliwaambia tu Manchester itaishi kuwa blue, haijai kuwa red. Niliwaambia wale wanyonge wale top 10 saizi hawaioni kabisa. Top 10 imeishia, hawaioni kabisa. Hii team ndogo hii, hadi mnauza Onana, mnapeleka Onana on loan, alafu mnaleta mwingine Onana Pro Max. Ni vile tu yeye ni mweupe. Tokeni hapa. Niliwaambia mnacheka Chelsea juu ya draw. Unajua Chelsea ndio team tu yenye ni virgin kwa hii EPL. Eh? Wewe chunga sana nyinyi mani. Tunapatana next week. Next week sisi tunachinja ua. Chinja ua. Mkimaliza mapema sana. Kama mtamaliza top 20, labda mmalize namba 19 ama hiyo namba 20. Hey Man U, wanateseka. Haaland for the past 2 games ako na mabao 7. Benjamin siwezi score. Ako na 0 hadi hawezi funga. Huyu ni nani? Huyu ni striker mgani? Man U ilisign nani? Wengine wakistrike Man U mlikuwa wapi? Mbona hamja sign? Hamna striker? Bado mko negative. Watu wako na mabao mingi, alafu nyinyi mko hapo. Ah, Manchester. Mna hadi mkapeleka Onana. Mkauza Onana, turudishe Onana. Onana hata alikuwa na entertain, hata angeshika hizo mipira zote. Ah, nyinyi Man U. Man U team ndogo, tutawachinja on Sunday. Chungeni sana.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rockin', how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rockin', how we bring it all out. Kenya, straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rockin', how we bring it all out. Kenya.
Ati leo ni siku ya madon, siku ya mabosman, watu wanajua kuball. Indele zone, mbosho yako jondo inakubonga, so piga order ya kitu budo unaweza sort. Mbona unabaki home, baby doll, sutokea mimi nitakusort.
Mbona unabaki home?
Hakuna kubaki home, baby doll, piga shower twende form.
Hakuna kubaki home.
Mbona.
MR 4 4 3 4 I G H T, huh? Ati 43 nime pull up Nile Patron sin my top player kinpea na perform Thika Road mpaka kile ma patrol tuko disco matanga na ndakupiga bomb niki.
Nankulia moto, nankulia moto, nankulia moto, hey, nankulia moto. Nanaonyesha meno, mgeuka unaniumia meno, kwani una maneno, unajua na namba za ngeno. Ha, mimi na mamchoro za kupata do na sio kushika uboho na kushika uboho, hatuogopi ngoringo, leta noma niko on paswa.
Wamejaribu kuharibu jina imekataa. Na washinda na akili na chapa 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 pa pa.
Leka na mtrr. Leta pa machr. Mite kama prr. Sema form. Manzezi za sherehe. Leo tupige kelele. Rau najipa mwe. Fabish na sunicha mokono.
Nipunguze stress, tunazisukuma dimesti mangwa kando besti east mpaka west na seti.
Masensi mina iki kidaba nishawahi kisikia, kwani fala una esa jozimia anateta ati sio koro, acha basi niwashe kigoro.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.